Za wakati huu na bila shaka uko salama kabisa na kukaribisha katika Waridi wa BBC. Siku nyingine tena leo tunakutana kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC kufuatilia simulizi za kusisimua kutoka kwa wanawake mbalimbali kutoka katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Mimi ni Martha Saranga. Kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Facebook wa BBC Swahili, Instagram BBC Swahili, vilevile katika YouTube BBC Swahili unaweza kufuatilia kipindi hiki wakati wowote, na unaweza kutoa maoni yako kuhusiana na yale utakayosikia hapa. Na hii leo tuko kusikiliza simulizi ya kusisimua sana kutoka kwa mwanamama huyu Mtanzania. Yeye ni mjasiriamali mkazi wa Dar es Salaam, Tanzania, Bi Sofia Yusuph Masiana. Yeye ni mama ambaye anatusimulia simulizi yake. Amejaliwa kupata watoto watano, na katika uzazi wake wa mwisho wa mtoto wake wa tano amepata mtoto ambaye hakuwa mwanamke wala mwanamume, si wa kike wala wa kiume. Ilikuwaje na alipokea vipi hali hiyo, na hadi kufikia leo amemlea ni binti mkubwa tu mwenye umri wa miaka 30, ni kama miaka 30 hivi sasa, na atatusimulia safari yake ya malezi na makuzi ya mtoto huyo, kwa namna gani alipitia changamoto na ni vipi ameweza kuepa viunzi mbalimbali katika malezi ya mtoto huyo. Tutasikia hapa hapa studioni, na wewe unaweza kufuatilia ukatuambia yale uliyokuwa nayo. Kama una swali utatuuliza, basi na tutapata kusikia majibu. Lakini wanasema asiyeumba aumbui. Tutasikia simulizi hii kutoka kwa mama Sofia. Ilikuwa vipi? Kwa kawaida mama Sofia wanasema kwamba nakumbuka hata mimi mwenyewe, mama anapokuwa mjamzito anakuwa na shauku ya kumpata mtoto wake. Sijui kwa kweli kuwaje, lakini unakumbuka nini kipindi cha kuilea mimba ya mtoto wako huyu wa mwisho? Umeniambia una watoto wengine wanne. Ilikuwaje? Kuna tofauti yoyote uligundua katika kipindi cha malezi ya ujauzito ukilinganisha hawa waliotangulia na huyu kitinda mimba? Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli kwa kipindi cha malezi kulikuwa hakuna shida wala tofauti yoyote. Nilimlea mimba yake kama mimba za watoto wengine, nikitegemea nitajifungua mtoto wa kike au wa kiume. Ndio hivyo tu.
Hukupitia changamoto yoyote, cha ajabu chochote ukuona?
Sikupitia changamoto yoyote, cha ajabu chochote ambacho kingeweza kuonyesha kwamba kuna tofauti na mimba zingine. Hapana.
Unakumbuka nini ile siku ambayo ujauzito wako ulitimiza wakati wake wa kujifungua na ukaenda kujifungua, na unakumbuka nini ile siku?
Siku hiyo nakumbuka nimeumwa uchungu, nikatoka na mume wangu, nikaenda hospitali ya Amana, nikapokelewa.
Amana Dar es Salaam.
Amana Dar es Salaam, nikapokelewa, nikajifungua mtoto tayari. Muuguzi wa kwanza alisema umejifungua mtoto wa kike.
Ulijifungua kawaida tu?
Nilijifungua kawaida. Na muuguzi wa pili akasema hapana, huyu mtoto ni wa kiume. Nikabaki na sintofahamu.
Wewe hapo bado hujaenda kumkagua?
Hapo sijamkagua kwa sababu nilikuwa bado sijashuka pale kwenye leba. Baada ya hapo nikawauliza wauguzi kuna nini? Samahani, naomba kumuona huyo mtoto. Wakamleta. Nikamkagua yule mtoto na mimi nikashindwa kwamba ni wa jinsia gani, nikabaki na sintofahamu.
Uliona nini Bi Sofia?
Nikimwangalia upande wa kike hayupo, upande wa kiume hayupo. Kwa hiyo nikabaki na sintofahamu kama mama. Basi nikasema inabidi nikabiliane nalo tu. Ndio hivyo.
Mume wako alikuwa wapi na ulimpaje taarifa hiyo, ama alipata vipi taarifa hiyo?
Wakati najifungua mume wangu hakuwepo kwa sababu nilikuwa hospitali. Lakini baada ya muda wa mchana alirudi kuniletea chakula na kunipokea kwa shamshamu, hongera kwa kujifungua. Nikasema asante. Ehe. Nimepata mtoto wa jinsia gani? Nikamwambia bwana, mimi mwenyewe sina uhakika. Maana nimeambiwa na wauguzi mara mtoto wa kike mara wa kiume, na mimi nilivyomwangalia nimeshindwa.
Nashindwa kufahamu ni wa kike au wa kiume, ila nikirudi nyumbani tutaangalia wote kwa pamoja.
Mkarudi nyumbani.
Baada ya hapo nikapokea chakula. Siku iliyofuata asubuhi nikaruhusiwa, nikarudi nyumbani. Na yeye alikuwa na shauku ya kujua kuna nini. Amempokea mtoto tu akaanza kumkagua, na yeye akashindwa kuna nini. Basi tukamshukuru Mungu, tukawa tumepanga mikakati ya kwenda hospitali.
Nafahamu kwamba kwa kawaida sisi wa Afrika mwanamke akijifungua basi ndugu, jamaa, majirani wanakuja kukuona, watakuletea zawadi, lakini hawataacha hata wakisikia tu taarifa. Sijui kipindi kile, leo hii kuna simu ni nyingi na nini. Zamani zile watu wanapeana taarifa, amejifungua bwana, mtoto gani, wanaambiana. Watu walikuwa wanakuja, mlikuwa mnawaambia nini? Ndugu, jamaa, majirani.
Kwa mara ya kwanza watu walipokuja, umejifungua mtoto gani? Niliwaambia nimejifungua mtoto wa kiume, na nikawa na msisitizo huo.
Kwa nini uliamua kusema wa kiume?
Niliamua kusema wa kiume kwa sababu kuna ishara ilikuwepo kwamba anaweza akawa wa kiume. Lakini kumbe haikuwa hivyo. Lakini baadaye kadri siku zinavyoenda kulikuwa na mabadiliko. Yeye mwenyewe akafika wakati ambia mama, naomba uninunulie gauni.
Yeye mwenyewe kafika wakati akakwambia anaomba umnunulie gauni. Tutarudi hapo tueleze, baada ya kutambua kwamba hali ya mtoto ni hiyo, nataka kufahamu mlifanya jitihada zozote za kitabibu, kisayansi, kufuatilia kwa wataalamu hospitalini, kuelewa nini chanzo cha hali hii ambayo mtoto wenu amekuwa nayo, na pengine kuna namna yoyote anaweza akawa na mabadiliko baadaye, ama kuna namna yoyote anaweza akafanyiwa upasuaji ili akawa katika hali ya kawaida ya kueleweka kwamba yeye ni jinsi ipi. Lakini kwa wewe tu unayefuatilia kipindi hiki nikwambie, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa wanasema karibu 1.7% ya watu wako katika hali hiyo duniani, na shirika la afya duniani WHO linasema kuna aina 42 tofauti ya watu wenye jinsia mbili ulimwenguni. Ijapokuwa hakuna takwimu zilizokusanywa kuhusu hili, wataalamu wanasema kwamba kila watoto 20,000 wanapozaliwa basi mmoja anakuwa na jinsi mbili. Kwa hiyo huenda ikawa ngeni na mpya masikioni mwako, lakini hata katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki tayari baadhi ya maeneo watu wameshaanza kujitokeza na jamii inafanya kila linalowezekana ili kuweza kuwapa nafasi na kutambua watu wa jinsi tata. Hapo nchini Kenya wameshashuhudiwa watu na wengine wakipewa hata nafasi za uwakilishi katika mamlaka. Basi hebu Bi Sophie utatueleza, mliamua kumlea vipi mtoto? Ni malezi gani, makuzi gani mliamua kumkuza mtoto huyu? Kuna swala kama mtoto akishazaliwa baada ya siku, inategemea na jamii, kila jamii ina namna yake. Baada ya siku kadhaa mnampa jina. Wakati wa kumpa jina ilikuwaje?
Wakati wa kumpa jina baba yake kwa mara ya kwanza alisema huyu mtoto ataitwa Babi, kwa maana ya baba mama.
Babi, baba,
Babi, bibi,
baba, bibi, babi, baba, bibi,
hivyo.
akilenga kwamba awe katikati.
Yaani awe katikati. Kwa sababu hajulikani yuko wapi. Kwa hiyo aitwe Babi.
Mkaenda hospitali kufanya vipimo kuangalia huyu mtoto ni vipi, iko hivi, chanzo chake ni nini?
Jitihada tulizifanya kwa maana ya kuchukua vipimo. Tulienda hospitali Amana. Tulipofika Amana walituhifadhi tukaenda Muhimbili. Muhimbili tulikutana na Dr. Bingwa wa watoto, Dr. Simba, akamfanyia check up. Akashindwa na yeye akasema, huyu mtoto ana jinsia gani, mbona hayuko upande wowote? Basi kilichofanyika kwa kipindi kile, ultrasound zilikuwa zimeingia, akafanyiwa kipimo cha ultrasound akiwa mdogo. Akapima ultrasound haikutoa majibu, ikabidi wachukue kipimo cha, kuna mate wanachukua mdomoni, wakafanya hicho kipimo, lakini pia Toa majibu. Na wao madaktari wakabaki njia panda.
Walikuwa wanajaribu kuangalia nini? Kwamba huyu mtoto homoni zake ama
Walichokuwa wanajaribu kuangalia ni homoni.
ziko kwenye upande kiume.
Ana homoni za kike au za kiume. Ndiyo.
Hakukuwa na namna yoyote ambayo angeweza kufanyia upasuaji ama namna gani?
Kwa wakati ule madaktari walitoa ushauri kwamba afanyiwe upasuaji, lakini baba yake hakuwa na utayari huo, kwa sharti moja kwamba kama sio mwanamke au mwanaume, nyie mtafanya nini? Naomba tukubaliane kwamba huu ni uumbaji wa Mungu.
Oh. Wewe uliafikiana na msimamo wa baba
Niliafiki kwa sababu sikuona sababu, kwa sababu wao wenyewe binafsi madaktari wameshindwa, na kama mmeshindwa kutambua ni kitu gani, kwa nini afanyiwe upasuaji?
ya kufanyia upasuaji?
Labda kipimo kingesoma homoni za kike, tuseme tunamfanyia upasuaji awe mwanamke au ni wa kiume, si ndio? Lakini kipimo hakionyeshi chochote, hakuna homoni za kike wala za kiume.
Mkarudi nyumbani, mtoto anakuwa miaka 8, anaomba mama, nataka gauni.
Tukarudi nyumbani, mtoto anakuwa. Ndio.
Hiyo ilikupa kufikiri vipi? Kwa nini alichagua gauni? Alikuwa anacheza na watoto wa namna gani?
Huyu mtoto alikuwa anacheza na watoto wa jinsia zote, wa kike na wa kiume. Ehe, ila alivyoomba gauni nikasema ah.
Unafikiri kwa nini alikuomba gauni?
Sasa na sie tuliweka mtego tukasema itafika siku yeye atadai kitu
Ulikuwa unamvalisha sana nguo za kiume.
za kiume. Ehe, kama akija kudai nguo za kike basi ni mwanamke. Tukajipa moyo hivyo. Lakini kumbe haikuwa hivyo.
Watu waliokuwa wanakuzunguka, ndugu, jamaa, marafiki, majirani, unaenda kwenye mikusanyiko mbalimbali, kwa sababu mtoto akishakuwa bwana, mtoto si wako, mtoto ni wa jamii, atatoka, atakutana na wengine, wataenda mafundisho shule na kadhalika. Watu walikuwa wanakuchukuliaje wewe? Wanamchukuliaje mtoto wako?
Watu walikuwa wanamchukulia kitofauti kwa sababu walikuwa wakiongea, lakini hakuna mtu aliyethubutu kuniuliza. Na ndugu walikuwa pamoja na mimi, ndugu wote wa karibu walikuwa pamoja na mimi, upande wa kike, upande wa kiume. Na baba alikuwa pamoja na mimi. Kwa hiyo hili jambo lilikuwa gumu wao kulichanganua, kusema hapa kuna nini, na mtu kukuuliza anashindwa. Kwa hiyo akabaki tu ananong'ona, oh, jike dume, jike dume, jike dume, lakini haikuwa hivyo kwa sababu huyu mtoto hana jinsia yoyote, hana jinsia ya kike wala kiume.
Hiyo ilikuwa inakufanya unajisikiaje?
Mimi ilifika wakati kwa mwanzoni nilipata shida, nilipata shida, nilikuwa nawaza sana, lakini kwa sababu baba alikuwa ananitia moyo, sikuona shida sana. Ilibidi nikubaliane na matokeo.
Ni wakati gani unakumbuka ulipitia kipindi kigumu sana na vitu gani vilikuwa vinakupa shida sana sana?
Kipindi nilichopitia wakati mgumu ni katika makuzi yake ya miaka 2, 3, 4 mpaka 5 hapo. Nilikuwa nawaza kuna siku atakuwa mwanamume au kuna siku atakuwa mwanamke. Nilikuwa sipati jibu, lakini nikawa najipa moyo, namshukuru Mungu, na watu wananitia moyo, ndugu zangu, shemeji zangu wananitia moyo. Basi nikajikuta nimepata ujasiri, nikasema hili ni kusudi la Mungu, inabidi nikubali. Ndio.
Mlimsaidiaje kuweza kujitambua? Nafahamu mtoto akifika miaka ya 13 hapo mpaka 16, kama ni wa kiume atabalehe na wa kike atavunja ungo. Ilikuwaje kwa Babi John Musamba? Na kwenu ilikuwa rahisi ama ngumu kiasi gani kumfanya yeye kutambua, si tu kutambua, lakini kukubali na kuelewa kwamba yeye yuko hivi?
Kwetu ilikuwa ngumu kidogo, lakini pia ilikuwa rahisi kwa sababu sisi ni wazazi, na wazazi inabidi mtoe mwongozo kwa mtoto, na mtoto anawasikiliza wazazi kwamba bebi iko hivi. Ila kikubwa zaidi madaktari walitusaidia. Ehe, baada ya kufanya kipimo cha mwisho akiwa anajitambua,
Mwaka gani hiyo unakumbuka?
nakumbuka ilikuwa mwaka gani ule, Alikuwa na miaka kama 18, 19. Ehe, alipimwa Muhimbili pale, alikutana na Gaino, Dokta Wangwe, akasema, bwana bebi, naomba nikwambie ukweli, wewe ni mtu mzima sasa. Wewe tumboni kwako huna jinsia yoyote, wewe sio mwanamke wala mwanaume, kwa hiyo naomba ujikubali. Akamkumbatia, na kuanzia wakati huo mtoto kidogo ilisaidia, lakini sio sana. Lakini bado alikuwa na maswali kila siku ananiuliza, mama, mimi ni nani? Nasoma ili iweje? Nije kuwa nani? Maana wengine wanasoma waje kupata familia na watoto, na mimi nasoma ili yaani mimi najisikia hapana, au ninywe sumu tu nife? Kaambia hapana, usifanye hivyo. Basi tukajenga mazingira ya kukaa naye kila wiki, tunakaa kikao na tukawa karibu naye. Ndugu zake walikuwa wanampenda, ndugu zake wa tumbo moja, muda mwingi wako pamoja naye, yani akajikuta kwamba kila anachoongea wanakikubali, hata kama hakina mashiko, anasema safi sana, yani uko safi sana, wanamtia moyo.
Ndugu zake wa tumbo moja. Anamtia moyo.
Hiyo ndio iliyosaidia sana. Na baba yake alikuwa anampenda mno, hakupenda kabisa auziwe na mtu yeyote. Na kuna kipindi majirani walimsakama mpaka tulienda polisi
Ilikuwaje?
kwamba jike dume jike dume, anamnyoshea kidole, mtoto akachukia, kabidi akaenda kuripoti mwenyewe. Sasa alikuwa tayari amejitambua. Akaja nyumbani, mama, mimi wakina fulani wananitukana, mimi sitokubali hapa, mimi lazima niende polisi. Kaambia bibi, usiende, acha tu, ndio majirani zetu. Hapana, sitokubali. Akaenda. Alivyoenda polisi, wale wakaja wakakamatwa na sisi tukaitwa kama mashahidi, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwepo kwenye tukio, si hatukuwepo. Basi akajieleza, likawa limeisha hilo. Na wale watu wakapewa onyo, msifanye hivyo, haya ni maumbile ya kimungu. Kama nyie mngeumbwa hivyo ingekuwaje? Muonee huruma mwenzenu kwa kipindi anachopitia.
Umeshalea watoto wako wanne mpaka kufika unampata huyu akiwa ni mtoto wako wa mwisho. Kumpata mtoto huyu ilibadilishaje maisha yako?
Nimelea watoto wote, kumpata huyu haikubadilisha maisha. Nilibaki na maisha yangu yale yale, na sikujiona wa tofauti, hapana. Niliona tu ni kawaida, yaani nilijikubali.
Ulikubali.
Nilikubali, wazazi wote wawili tulikubali kwa pamoja. Na baba alikuwa ananitia moyo, ambia bwana, nisikuone unawaza kuhusu hili, unataka kubishana na Mungu? Haya ni maumbile ya kimungu. Kama Mungu akiamua jambo lake, huwezi ukalibadilisha. Nikajikuta nimekuwa free.
Miaka 30 sasa ni mtu mzima huyu.
Ndio.
Na kama ambavyo yeye mwenyewe alikuwa akikwambia hapo wakati fulani, umesema kwamba mimi nitakuja kuwa nani, itakuwaje? Na bila shaka anakushirikisha mambo yake mengi kama mzazi. Umegundua nini? Ameshawahi kukushirikisha kuhusu namna anavyohusiana na watu? Pengine kwa muonekano, kama fundi wa mitambo anaweza kukuonesha mtazamaji picha zake, Babi John Musamba ni ukimuona ni msichana mwenye muonekano mzuri sana. Bila shaka wako watu ambao wanajitokeza wanatamani kuwa na mahusiano naye na hata pengine kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Labda kitu kama hichi kimewahi kutokea na ameshakushirikisha.
Kitu kama hicho kimetokea na ameshanishirikisha, na hata wachumba walikuja wakaleta posa wengi tu.
Wakija mlikuwa mnawaambiaje?
Wakija tunawaambia huyu binti ni kweli, lakini ana changamoto ya jinsia zake.
Unakumbuka nani aliwahi kuja na mkamweleza na walielewa?
Kuna
Mpaka wanafika nyumbani yeye mwenyewe anakuwa hajawaambia, ama ni kutokuamini, mtu anaona.
kutokuamini. Unajua si rahisi ukamwelezea mtu shida yako akakueleza, mwambia bwana mimi nina ukimwi, anambia hapana bwana, huna ukimwi wewe, lakini kumbe unaumwa. Na bebi ilikuwa hivyo kwamba mimi nina changamoto ya nina shida kidogo, kwa hiyo mimi nilivyo sitaolewa. Kwa nini usiolewe na wewe ni binti mzuri?
Unapendeza. Hata kipindi akijitambulisha kwa alipojitangaza kwa mara ya kwanza, kuna mtu alipiga simu, simfahamu. Kwa mimi napenda nikuoe. Hivyo hivyo ulivyo, bila kujali jinsia zako. Unaona, vitu kama hivyo vilikuwepo.
Mnafanyaje sasa hawa watu wakijitokeza hivyo?
Wakijitokeza wala naweza kukabiliana nao, nakabiliana nao, na wala siweza kukabiliana nao, basi wanakuja mpaka nyumbani. Wakija tunaongea na wao wanaelewa.
Wanaelewa. Binti yako akaamua kujitokeza. Kabla hajajitokeza kwa jamii mwaka 2020 mwezi wa 7, bila shaka alikuambia na mlichukuliaje kwamba bwana, mimi kuna mambo natamani kufanya kwenye maisha yangu na nataka kujitangaza, dunia ijue kwamba mimi niko hivi? Mlichukuliaje hilo?
Kabla hajajitangaza alikuja akaniambia kuna kaka yuko Ukonga amekuja akaniambia nigombee viti maalum. Nikamwambia utaweza? Hey mama, nitajaribu. Basi nikamwambia kachukue fomu, lakini kabla hujaenda mshirikishe baba. Baba akasema hapana bwana, soma kwanza, achana mambo ya siasa, soma. Akasema baba, lakini ningependa nijaribu. Na mimi nikajisikia naguswa kwamba kwa nini asijaribu na akaongea kwamba mimi niko hivi, labda jamii iweze kuelewa kwamba huyu mtoto yuko hivi. Yaani nilihisi kama kuna kitu kinaenda, yani kuna mzigo naenda kuutua kwenye nafsi.
Aha, kama yeye akijitokeza na kusema
Nilikuwa si kama nasukumwa, yani nasukumwa na kile kitu kwamba ngoja akajitangaze, labda atajikuta amekuwa huru, sijui namna gani, sikujua yani. Basi kaenda, ameondoka na baba yake, akamsindikiza, akachukua fomu, akagombea, ndio kujitangaza. Namshukuru Mungu. Baada ya kujitangaza nilibaki kuwa huru kwa sababu hata maswali yalipungua sana.
kweli.
Ile ya kuja mama mimi nani ikawa haipo.
Watu sasa baada ya kuona
Watu wananinyenyepaa, hiyo haipo. Asema mama mimi najiamini sasa hivi, mimi na ujasiri. Maana kila mtu anajua mimi niko hivyo, kwa nini?
ulikutana na watu ambao walikuwa pengine hawafahamu chochote, kwa sababu unasema ilikuwa ni siri ya familia.
Watu wengi walishangaa na wengi walikuwa wakinifuata ofisini kwangu wananiuliza, nimeona mwanao anaongea redioni. Naambia ni binti yako? Naambia binti yangu. Aha. Hawezi akanyosha maelezo kwamba nilisikia akiongea hivi, kwamba yuko hivi. Anasema pole. Naambia asante.
Henry Kakozi Sievo unasema unatupata vizuri ukiwa kambini Nyarugusu, Kigoma. Rama Platnumz unasema unafuatilia waridiwabbc kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Yohana Mhondogo unatupata vizuri kabisa ukiwa Dar es Salaam Kitunda. Asante sana kwa kutuandikia ujumbe wako hapa. Tunazungumza na Mama Sofia Yusuf ambaye alifanikiwa kupata mtoto mzima mwenye afya njema, lakini mwenye jinsia tata. Hakuwa na vinasaba vya kuonyesha kwamba ni wa kike ama wa kiume. Miaka 30 sasa, ni binti mkubwa kwa muonekano na maisha amejipambanua kama ni mwanaharakati nimuite. Anatamani sana kuisaidia jamii iwaelewe watu wanaozaliwa na maumbile kama yake.
Ni mwanaharakati.
Watu wanaozaliwa na maumbile kama yake. Sasa wakati huu ambapo tuliona akajitokeza na akajitangaza, jamii ikasikia ama ikamwona, kama ulivyosema, wapo walioshangaa na wengine kuelewa, ukajisikia kutua mzigo. Hapo kabla ulikuwa umewahi hata kukutana na wazazi wenzako ambao wamewahi kupata watoto kama hawa, au watu hata kama sio mzazi, mtu mwingine tu ambaye amezaliwa na maumbile kama ya mtoto wako? Uliwahi kukutana na kitu cha namna hiyo
Sikuwahi kukutana nao.
baada ya mwanao kujitangaza?
Baada ya mwanangu kujitangaza, walijitokeza watu wengi wakipiga simu kwake, ila wakiomba kwamba asitoe siri hiyo, iwe ni siri tu, bwana mimi nakupigia simu lakini usije ukasema
Kwake. Na mimi napitia changamoto kama ambazo umepitia.
na changamoto kama yako. Ila na mwingine anakuja anasema, nimependa tu vile ulivyo, nimependa.
Hongera sana kwa kujitangaza yani. Lakini kumbe na yeye ana shida ile, ila hataki kujionyesha.
Mm.
Ila ni wengi sana, wengi mno. Wapo mikoa yote, wapo wengi sana. Na wengine wamekimbia, wako nje ya nchi. Bwana, mimi nimekimbia, niko nchi fulani kwa sababu ya kuninyenyepaa, wenzangu wananinyenyepaa, nimeamua kukimbia.
Unaona jamii yetu ina uelewa wa namna gani kuhusiana na watu wanaozaliwa na maumbile ya namna hii?
Jamii yetu kwa kweli bado haina uelewa, kwa sababu jambo hili kama lilikuwa geni kwao. Na baada ya binti yangu kujitangaza kidogo, kuna watu wakimpigia simu wanakuja kumtembelea pale ofisini kwake. Wanakuja na watoto wadogo, wengine wakubwa, kama kuna familia na watoto watatu,
Wote wa maumbile ya namna hii.
wote wa hivyo hivyo wa jinsia tata.
Mm.
Kuna dada mmoja yuko, yani wako watatu familia.
Mm.
Wote washakuja pale ofisini kwake.
Wanamwambia nini?
Wameshukuru vile alivyosema kwamba yeye ana jinsia tata, na wao wamekuja akasema sie tuko hivyo, ila usiseme, tunaongea tu yaishie hapo.
Mm.
Kama hivyo. Lakini mimi naona kama sio, wangejitangaza tu wawe huru, na serikali yetu ni sikivu, wangelichukulia hili swala kama kwamba kuna jinsia tata na watambulike kwamba wako hivyo.
Mm-hmm. Baada ya binti yako kuanza kujitokeza na kujitangaza na amekuwa akifanya mambo mbalimbali, sijui kwako unachukuliaje na unaona kwamba kuna namna yoyote imebadilisha maisha yake, maisha yako, kama ambavyo mwanzo ulisema imetua mzigo. Kuna namna yoyote imekurejeshea utulivu baada ya kuona mambo anayofanya binti yako?
Kwangu mimi kuna utulivu nimeupata kwa sababu maswali yamepungua, siulizi swali tena.
Mm.
Naishi tunaye kama watoto wengine wa kawaida. Na yeye mwenyewe anajitambua, anafanya shughuli zake. Kwa hiyo yuko busy na mambo yake.
Hata baada ya kujitangaza hivi unaona tu yuko salama.
Yuko salama kwa sababu hata mimi nimekuwa huru na yeye amekuwa huru.
Mm-hmm. Kuna watu wamekuwa wakiuliza kwamba sawa mwaka 94 na siku za mbeleni hapo kidogo huenda mambo ya maendeleo katika vifaa vya upimaji na matibabu yalikuwa si makubwa sana ukilinganisha na kama leo tunavyozungumza. Hamjafikiri kumshawishi kwamba labda kuna namna angeenda kufanya tena vipimo, hali ingeonekana tofauti na pengine kuna namna yote ingefanyika akaweza kufanyiwa labda upasuaji na kubadilisha namna nyingine ya uelekeo wa maisha yake?
Hiyo tuliifikiria, lakini baada ya kuwa tumefanya follow up kwa muda mrefu, maana vipimo vilianza akiwa mdogo. Tukawa tunaenda hatua kwa hatua.
Mm.
Hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, mpaka amekuwa mtu mzima. Lakini baada ya kuwa mtu mzima, tumeona kwamba hakutakuwa na upasuaji kwa sababu inabidi abaki kama alivyo.
Mm.
Ndio.
Unajivunia nini kuhusu binti yako?
Mimi kwa kweli namjivunia binti yangu kwa sababu ni mtu ambaye ni mchangamfu, anapendana na watu na yeye anapenda watu, na amekuwa amepata mialiko mbalimbali. Yaani kwa kweli mimi napata faraja. Sio kama mwanzo nilivyokuwa najifikiria na kuwa na mawazo mengi. Nilikuwa na sintofahamu kwamba kuna nini. Mimi mwenyewe nilikuwa na mawazo mengi sana, kwa sababu alikuwa anachukua maamuzi magumu ya kukata tamaa, ya kutokuishi. Sasa nikikaa nawaza, hata nikienda kwenye shughuli zangu sina amani. Mwanangu nitamkuta yuko salama. Lakini kwa sasa najivunia kwa sababu kumekuwa na utulivu.
Kumekuwa na utulivu.
Kumekuwa na utulivu. Na jamii wengi wanajua na hakuna shida. Na wewe fanya shughuli zako. Unajinyanyapaa tena? Hapana. Mimi sina shida yoyote. Mimi nafanya mambo yangu tu. Hivyo.
Uliweza vipi kustahimili changamoto zote hata kufika leo una nguvu ya kuzungumza hivi na unaungana na binti yako kuuambia ulimwengu kwamba ni kweli ulizaa mtoto ambaye hakuwa na utambulisho wa jinsi ya kike ama ya kiume, lakini mmeamua kuyachukulia maisha kwa mtazamo chanya na mnasonga mbele. Uliwezaje?
Nimeweza kwa sababu ya sapoti ya baba.
Aha.
Alikuwa kipaumbele sana kumpigania mtoto wake kwamba ipo siku atakuwa na jinsia fulani, lakini ikaja ikashindikana.
Baba yuko wapi sasa hivi?
Baba ni marehemu, tumempoteza mwaka 2021.
Pole.
Asante.
Ulikuwa unanieleza umewezaje? Baba alikusaidia sana.
Baba alinisaidia na baadaye na mimi mwenyewe nilijitia moyo, najua kama unamwamini Mungu yote yanawezekana. Unapata ujasiri katika yeye akutiaye nguvu.
Kwenye jamii yetu tunashuhudia watu wengi bado wakiwaficha walemavu. Baadhi ya watu bado wanaendelea kuwaficha walemavu wa aina mbalimbali. Na inapotokea kwa mfano kama ambao wewe umeishi, unaweza ukamwambia nini mtu huyo ambaye ana mlemavu ama ana mtu ambaye ana changamoto fulani fulani na hampi nafasi ya kutoka na kuishi?
Mimi ningewashauri wazazi wenzangu, ulimwengu tuliopo si wa kuwaficha walemavu. Hayo mambo yalikuwa ya kizamani. Sasa hivi ulimwengu umetanuka, umekuwa mkubwa, una wigo mkubwa. Ni vizuri wakawatoa kwa sababu na wao wana haki zao za msingi. Wawapeleke shule wasome. Kama kuna mzazi yeyote mwenye mtoto kama Baby, naomba amtambulishe ili ajulikane, ili wawe nguvu moja, kwa sababu wakiwa wengi watakuwa na nguvu moja na watakuwa na umoja, na mpaka sasa waliojulikana wote wanapendana.
Ninyi Baby mlimuunga mkono kwenye masuala ya elimu. Safari yake ya elimu ilikuwaje?
Tulimuunga mkono kwenye safari yake ya elimu. Mwenyezi Mungu amesaidia, alisoma kumaliza diploma, sasa hivi anachukua pharmacy, lakini pia ameanzisha NGOs ya kuwasaidia watu kama yeye na kuwatetea ili wawe na haki kwamba kuna jinsia ya aina hiyo hapa ulimwenguni. Ndio. Kwa mfano wenzetu Kenya naona wameshatambua hiyo ipo na serikali inajua, lakini kwetu bado, lakini nina imani ipo siku atatambua.
Hapo nyuma tulikuwa tukipiga story na wewe ukanidokeza, unakumbuka siku ya sensa ya watu na makazi kwa Tanzania. Ile siku ilikuwaje walipofika nyumbani kwako?
Ile siku alipofika tulijiandikisha wengine kawaida, lakini baadaye Baby si alikuwa ameshajitangaza, akamwambia bwana, mimi unaniandikaje? Labda mimi sio mwanamke wala mwanamume, sio unaandikaje kwa mfano? Sema kwani wewe ni nani? Akamwambia mimi jinsia yangu ni tata, sasa sio utaandikaje? Hiyo nakuachia wewe fanye hiyo kazi.
Na watu ambao unakutana nao sasa hivi wakimwona mwanao na hatua anazopiga, wanakuambia nini?
Watu nao kutana nao kwa hatua wanayopiga wananipongeza. Wanasema umefanya jambo jema, kwanza huyo mtoto umemsomesha, mwingine angekata tamaa. Nikamwambia ni kwa uwezo wa Mungu. Kwa sababu kwa kweli huyu mtoto asingekuwa na changamoto angekuwa mbali, kwa sababu alikuwa na akili sana, ila kwa changamoto alizopitia zilikuwa zinamkwaza. Akisoma shule hii, akijitahidi sana miaka miwili, naomba mnihamishe.
Nini kilikuwa kinafanya muhamishe? Anaomba kuhamishwa.
Anasema wenzangu wananifuatilia sana, eti wewe ni jike dume
Aha.
na mimi sipendi, naomba mnihamishe. Tunamhamisha.
Kwa mlijikuta mkimuhamisha hamisha shule.
Amemhamisha hamisha sana, amesoma shule nyingi. Na hiyo nafikiri ilichangia kurudi nyuma kimasomo.
Katika safari yako yote ya malezi ya binti yako huyu, pengine ni watu gani ungeweza kuwashukuru sana kwamba wamekuwa na wewe katika chungu tamu yote mpaka umefika hapa wakati huu, mmeweza kusimama na mna nguvu ya kusema kwamba tuko hivi na ni sawa, tutaendelea na maisha?
Safari ya malezi ya huyu mtoto, kwanza kabisa namshukuru babake mzazi. Nawashukuru ndugu na jamaa wa pande zote mbili, kikeni na kiume, walikuwa pamoja na mimi. Kwa kweli wametoa ushirikiano mkubwa. Siwezi kusema huku walisema huku, hapana. Wote walikuwa kauli mbiu moja. Na wamenitia moyo kwa njia moja au nyingine mpaka hapa nilipofika. Nawashukuru sana.
Asante sana. Ni Mama Sofia Vincent anasema yeye anakupa pole, yupo Kagongwa, mtaa wa Majengo, manispaa ya Kahama.
Anasema amefuatilia vizuri simulizi yako na anakupa pole na hongera kwa ujasiri. Alfred Alfred anasema yeye yuko Njombe Makambaku, amefuatilia vizuri sana. Silas Sylvester anasema da, mama amenitia huruma sana. Daudi Bundala yeye anasema mpe pole huyo mama. Anasema asante sana. Silayo Gaspar alitamani uongeze sauti ili akusikie vizuri. Asante Silayo, mama amesikia hapa. Na asante sana kwa kutuandikia ujumbe wako katika ukurasa wetu wa Facebook. Vile vile unaweza ukatembelea tovuti ya BBC Swahili ukasoma simulizi ya Bi Sofia, iko hapo kwa urefu kabisa. Na ukitaka kufahamu changamoto aliyopitia mtoto wake, BBC Swahili ilifanya mazungumzo na mtaalamu wa masuala ya afya kutoka Dar es Salaam, Tanzania, ambaye alielezea na kuifafanua vizuri sana. Ukitembelea tovuti ya BBC Swahili utaweza kujifunza hapo kwa kina. Ni Dr. Beno Mwambe ambaye alielezea hali hii, kama ni hali ya viungo vya uzazi kukosa kukomaa, iko pale kitaalamu. Anasema na kuna aina nyingine ya ugonjwa ambao unahusu mwanamke kukosa viungo vyote vya sehemu ya uzazi. Na hadi hapo hatuna la ziada kutoka katika Waridi wa BBC hii leo. Tumekuwa naye Bi Sofia Yusuf, yeye ni mwanamke mjasiriamali kutoka hapa Dar es Salaam, Tanzania. Mungu alimjalia kupata watoto watano. Katika hawa watano, huyu wa mwisho hakuweza kuwa na utambulisho wa kike ama wa kiume. Mwenyewe anajitambulisha kama jinsia tata, Babi John Musamba, ambaye hali yake hiyo haijamfanya awe mnyonge. Ameinuka na kujitambulisha na anapigania ndoto yake, akitamani kuona jamii ikiwaelewa watu ambao wanazaliwa na maumbile hayo na wenyewe waweze kupata nafasi na haki sawa ndani ya jamii, wasinyanyapaliwe. Hadi hapo hatuna la ziada. Mwandaji wa kipindi hiki Esther na Muhisa, mitamboni Esther Luambano akishirikiana na Veronica Mapunda. Mimi ni Martha Saranga, hadi wakati mwingine na kutakia wakati mwema. Asante.